Yes, Land Rover Festival 2024 ndo kama hivi. Tuko ndani ya viwanja vya magereza na tunaona nyomi la watu. Land Rover zimeshaingia kabisa na mambo ni mengi kinoma noma. Mimi nilikwambia kwamba IATV tutakuwa na wewe kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho kinaendelea hapa tunaenda kukupatia moja kwa moja. Wananchi ni wengi ambao wako hapa na wanaendelea kuona kile kitu ambacho kinaenda kufanyika. Mimi natamani nizungumze na brother. Brother, mambo vipi? Yes. Wewe tuzungumze na moja kati ya mtu ambaye yuko hapa na amefika kwenye Land Rover Festival 2024. Mambo vipi brother?
Mambo ni poa bro.
Kama kawa.
Tumeweka historia.
Mambo yanaenda.
Tumevunja rekodi.
Si ndio?
Yes.
Unaonaje vibe la Land Rover Festival? Jana tuliweza kuzungumza lakini leo pia tumekutana. How do you feel the way ambavyo vibe linaonekana?
Aisee, kwanza nitegemea itakuwa kubwa lakini sikutegemea kama itakuwa kubwa kiasi hichi. Kwa kweli Mheshimiwa Paul Makonda anatakiwa apewe pongezi za dhati kabisa. Ikiwezekana hata ng'ombe tumchinjie. Kwa kweli yule baba ametuwakilisha, lakini pia pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais ambaye alimwamini, ambaye naelewa ametuaminisha kwamba bana tunaweza kuvunja rekodi ya dunia tukiweka rekodi yetu, na kweli rekodi imekaa.
Safari ya kutokea King'ori mpaka hapa maeneo ya Kisongo ambapo ndo paredi linafanyika ilikuwaje?
Raha sana, raha sana. Yaani raha. Raha ambayo sijawahi kuona kwa kweli. Yaani kwa sababu kwanza kulikuwa kuna moment nyingi, nimepata connection nyingi. Yaani sijui nisemeje. Kwa kweli nilikuwa naomba mheshimiwa kama itampendeza tuvunje rekodi kila mwaka. Umeelewa? Ikiwezekana kama Tanzania hapa tumevunja imetosha, tuhamie nchi nyingine. Tuvunje tu rekodi kwa sababu hii haijawahi kutokea Afrika na duniani kote. Mjerumani alikusanya watu magari 635. Hapa zaidi ya magari 1000 yamekusanyika. Umeelewa? Kwa hiyo hii ni kitu kikubwa sana kwa kweli. Vibe ilikuwa jingi sana jana. Hamna kiberiti humu ndani. Umeona kiberiti huko ndani?
Gari za kutosha, Land Rover fulani ambazo ziko vizuri.
Hamna kiberiti, wenye viberiti wamepaki huko. Hatuna viberiti. Ni gari za kutosha, Land Rover zimepangana. Kwa hiyo pongezi kwa Mheshimiwa Paul Makonda.
Bana asante. Bado tunaendelea kuongea na watu ambao wamefika hapa kwenye Land Rover Festival 2024 na tunaona watu wako katika nchi tofauti tofauti, wengine wako kwenye magari. Ningetamani sana tuzungumze nao pia tujue kila kitu ambacho kimeweza kuhappen ndani ya Land Rover Festival. Brother, mambo vipi?
Salama sana, vipi kaka?
Uko vizuri?
Very good.
From where?
From Arusha, particularly Mto wa Mbu.
Bana, safari ya kutokea King'ori mpaka hapa Arusha ilikuwaje maeneo ya viwanja vya hapa ambapo hii issue inafanyika?
Safari ilikuwa nzuri. Ya, mimi nilipata changamoto kidogo ya clutch, lakini mimi ni mzoefu wa Londo. Nimepiga kavukavu. Sio unajua mama kavukavu. Nimepiga kavukavu kuanzia King'ori mpaka hapa.
King'ori mpaka maeneo ya Kisongo.
Mpaka maeneo ya Kisongo nimepiga kavukavu mpaka sasa hivi gari haina clutch, lakini hamna shida, watu wote walienjoy. Naona series zote zilikuweko. Tukilid na sisi series 1 na series 2 na series 3, alafu followed by TDIs 200, 300 na zingine hizo Discovery na Range Rover.
Ile rekodi ya Mjerumani ambayo iliingia kwenye vitabu vya Guinness tunaivunja.
Ile imeivunjwa kabisa kwa sababu gari naona mwisho hapa ina siku 1200, sasa kuna zingine zinakuja mpaka mara mwisho ilikuwa 1200.
Bana, sio mbaya, tuendelee kuenjoy.
Asante sana.
Hello madam.
Hello.
How are you?
Fine, fine.
You good?
Good, good.
You look so nice.
Thank you.
How about the festival? Iko vipi, unaionaje?
Festival is great. The turnout is good. So yeah, Arachuga oye.
Come from King'ori there up to here.
Kabisa.
Umetoboa?
Tumetoboa.
Umependeza kidogo.
Asante sana.
Waambie watu wa Arusha ambao hawajafika kwa ajili ya Land Rover Festival 2024, unawaambia nini?
Mmekosa, lakini always come by. There's so many that you can do. Arusha na Mto wa Mbu, karibuni.
Umetokea wapi?
Mto wa Mbu.
Mto wa Mbu.
Ndio.
Wewe Mtanzania?
Ni Mtanzania.
Najua mtu fulani kutokea mbali.
Hapana, pure breed ya Arachuga hii.
Endelee kuenjoy festival. Yes, festival bado inaendelea kama kawa na bado tunaendelea kupiga story na washikaji ambao wamekuja hapa, si ndio? Mimi natamani tuzungumze, natamani tupige story, tukae kabisa ndani ya gari ili kuhakikisha kwamba tunajua what's poppin brother, mambo vipi?
Safi, vipi?
Uko fresh?
Kwema kabisa.
Tuna speak Kiswahili, si ndio?
Even English is fine. Yeah.
How about the festival, unalionaje?
The festival was so cool. We expect a lot of things to see. There are a lot of people came here, so we just want to we have fun and vibe.
So you come from where?
I'm living in Arusha here.
In Arusha.
Yeah.
So you can speak Kiswahili pia.
Oh, yeah, of course, yes. Yeah.
Sawa, nimeona the way ambavyo mmeingia kwa vibes za kutosha, lakini pia najua mmetokea kutokea King'ori mpaka hapa maeneo ya Kisongo. Kitu cha tofauti ambacho unakiona kwenye hii festival ni nini?
Kwanza ni mwamko wa watu. Kumekuwa na mwamko mkubwa sana ambapo watu hawakutarajia mwamko mkubwa kama hivi. Ila tunamshukuru Mungu tumeenda salama, tumerudi salama, tumefika salama. I hope pia tutarudi salama.
Ndio.
Na nimeambiwa kuna gari kama 800, manake zimeingia gari chache hapa. Tutegemee pia kuona gari nyingine nyingi ambazo ziko nyuma zinaendelea kutinga ndani ya viwanja vya magereza kwa ajili ya kuenjoy parade ya hii festival.
Exactly. Ni zaidi ya 800, ni F na nadhani F na 200, maana mtu alikuwa anagawa namba nilikuwa naye hapo. Kwa hiyo nadhani ni nyingi sana zinatarajiwa kufika, maana hizi ni chache. Kwa sababu kwa ajili ya jam tulikuwa tunapishana, tunaachana distance ambayo sio ni kubwa pia.
Tokea saa 11 mpaka mida ya saa 7 7 8 ndio umeingia.
Exactly. Maana tumetoka mbali alafu tulikuwa tunaenda kwa taratibu sana ili tupate picha ya pamoja.
Ile rekodi ya Mjerumani tunaivunja?
Tayari muda sana kuanzia jana usiku.
Nyingi tokea saa 4 asubuhi.
Shaivunja?
Tumeivunja tokea saa 4 asubuhi.
Wewe unatuhakikisha vipi kama tumeivunja?
Kulingana na mwitikio mkubwa wa watu, msafara kama hivi unavyoona tumeingia, hii ni awamu ya kwanza. Msafara mkubwa karibia gari 800 na kitu zinakuja nyuma, msafara mkubwa.
Kuna gari 800 ziko nyuma.
Kwa hiyo hii ni ishara tosha kwamba na nili tumevunja muda mrefu sana.
Bana, one love sana. Tuendelee kuenjoy festival na mimi nikuambia kwamba IATV bado tunaendelea kukupatia update zote kuhakikisha kwamba Land Rover Festival 2024 tunaendelea kuenjoy. Mimi niko ndani ya chopa hapa nakula maisha kama kawa, lakini pia tumeambiwa kuna gari kama 800 ambazo ziko nyuma, ziko na mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda na viongozi wengine kibao na watu ambao wanakuja kwenye festival hii. Ombeni Kifundo jina langu, unaweza kuniita Wizi MC48, nyuma ya kamera yuko Deodat Nyalusi.